Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa Makatibu Wakuu, Waheshimiwa Mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua uwepo wa viongozi wetu wa dini na wageni wote mliopo. Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze sana kwa kazi nzuri ya kuwateua viongozi hawa. Walio wengi ninawafahamu, sina shaka na weledi wao. Mmefanya kazi nzuri sana ya kuwachambua. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa sababu kwa kuzingatia weledi wao umeangalia pia vigezo vingine. Ni dhahiri kwamba ndugu zetu wenye ulemavu wanaonekana dhahiri kabisa. Na hili ni jambo jema. Lakini pia akina mama, uwezo wao si kwa sababu ya jinsi yao, lakini kwa hakika kabisa umezingatia uwezo wao wa kutenda kazi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini nami naomba niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwapongeza ninyi mlioteuliwa na hatimaye kula kiapo asubuhi ya leo. Nataka kusisitiza kwamba kuteuliwa kwenu ni imani kubwa sana mmepewa na Mheshimiwa Rais, na mnao wajibu mjue kabisa kwamba hili ni deni kwa Mheshimiwa Rais, ni deni kubwa kwa Watanzania, na mnawajibika kulilipa kuanzia sasa tunapotoka ukumbini hapa. Mkalilipe deni hili kwa kufanya kazi kwa weledi. Mwalipe Watanzania kwa kazi nzuri iliyotukuka. Nchi yetu bado tumefikia uchumi wa wakati kwa kiwango cha chini, lakini tunao wajibu wa kuitoa nchi yetu hapa ilipo kwenda mbele zaidi. Na nyinyi ndiyo chemchemi ya utaalamu ndani ya serikali. Kwa tunawataka mkaonyeshe huo umahiri wenu kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitumie nafasi hii kusisitiza. Mheshimiwa Waziri Mkuu amewasisitizeni muende mkasimamie ukusanyaji wa maduhuli. Mimi nataka nisisitize upande wa pili. Kila mmoja wenu kwenye wizara, kwenye taasisi mlizopewa, mlizodhaminiwa kuzisimamia, mkasimamie sana matumizi adili ya rasilimali za umma, mkianza na watumishi wenyewe. Msipowasimamia vizuri, tija inakuwa ndogo. Nyinyi mnatakiwa muwe makini sana katika kuhakikisha kwamba hii rasilimali inazalisha kama ambavyo Watanzania wanatarajia. Lakini pia rasilimali fedha, mzingatie sheria na kanuni za matumizi ya umma. Bado kuna wizi na matumizi yasiyofaa ndani ya serikali. Mkaangalie matumizi ya magari, Mafuta, matengenezo, kuna tatizo huko. Mkaangalie sana matumizi kwenye miradi ya maendeleo, kuna udanganyifu mkubwa. Lakini mkasimamie bajeti iliyopitishwa na Bunge. Hivi sasa tunaiandaa, mkasimamie hii ya sasa na hiyo ambayo hatuna shaka chini ya uongozi wa Mheshimiwa Spika kwamba Bunge litairidhia, mkaisimamie ipasavyo. Utaratibu wa kila baada ya muda mfupi kuomba uhamisho wa fedha ni ushahidi kwamba bajeti zetu hatuziandai ipasavyo. Mheshimiwa Rais, katika eneo hilo nitakusaidia kufumbua macho zaidi. Uhamisho wa fedha ambao hauna sababu mkaangalie, ufanyike pale tu ambapo ni lazima. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba pia nimalize kwa wale ambao wanasimamia shughuli zinazohusu Muungano, ninawataka mkazisimamie ipasavyo kwa kushirikiana na wenzenu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Tunahitaji kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo tunazipunguza na hatimaye kuzimaliza kabisa. Kwa hiyo wale wote ambao wanashughulika na shughuli za Muungano, mhakikishe kwamba tunapiga hatua kubwa zaidi ya hapa tulipofika. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba niwatakie kazi njema. Kuanzia sasa twende tukaijenge taifa letu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu kutoka kwa viongozi hao, kwa heshima na taadhima, sasa naomba nikukaribishe wewe uzungumze na viongozi hawa walioko mbele yako, lakini pia Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili kupitia vyombo vya habari vya redio, televisheni na mitandao. Mheshimiwa Rais, karibu.
Naomba tukae.